Ndugu wa Tanzania, juzi mlimsikia Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM au mwongo in chief wa CCM. Maana CCM wote ni waongo, yeye ndiye mwongo in chief. Alisema mambo ya kuudhi ya uongo matatu yafuatayo. Swala la kwanza, na nasema ni ya kuudhi kwa sababu ni mambo ya kuinsult intelligence ya Watanzania, ya kutukana uelewa wa Watanzania. Mambo haya matatu aliyoyasema nitayazungumzia hapa na nitayakanusha au nitayachallenge vibaya sana kwa kutumia fakti za kwenye takwimu. Swala la kwanza ambalo alilisema ni kwamba ati wananchi 29 milioni wamejiandikisha kupiga kura. Yaani nchi yenye watu kama milioni 57 au milioni 60, nusu yake wanaweza kupiga kura. Nusu ya Watanzania wamejiandikisha kupiga kura na wamefikia umri wa kupiga kura. Pigia mstari. Huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Vile vile akasema kwamba ati CCM ina wanachama milioni 17 na wengine kama milioni 5 hivi wamejiunga nao kutoka katika vyama vingine. Kwa maana nyingine, CCM ina wanachama milioni 22, yaani zaidi ya moja ya tatu, theluthi moja ya Watanzania wote ni wanachama wa CCM. Huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. One third, yani Tanzania nzima idadi ya watu ukigawanya mara tatu, fungu moja ni wanachama wa CCM. Huo ni uongo, ni uongo, ni uongo. Idadi ya wanachama wa CCM Tanzania, I can safely, proudly say, hawafikii hata 1/8, hawafikii hata moja ya nane ya Watanzania wote. Tuendelee. Sasa nianze kuchallenge uongo aliyousema kwamba ati Watanzania milioni 29 wamejiandikisha kupiga kura, ambao ni sawa na nusu. Na mchallenge kwa kumwambia hivi, zaidi ya nusu ya Watanzania, zaidi ya nusu, zaidi ya nusu hawajafikia umri wa kupiga kura, na nusu iliyobakia sio wote waliojiandikisha. Ni wangapi ambao hawajajiandikisha kupiga kura? Tuanzie hapo. Kwa mujibu wa takwimu, watoto wenye umri kuanzia umri 0 mpaka umri wa miaka 14 Tanzania ni asilimia 42.7. Asilimia 42.7 ya watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 14. Hao asilimia 42 hawapigi kabisa kura. Umri wao hujafika, ni miaka 14 maximum wao, 42.7. Na vile vile watoto na watu wenye umri wa kati, vijana, watoto wenye miaka 15 mpaka 24 ni asilimia 20.39 ya Watanzania wote. Ukiwa fair, ukigawanya pasu kwa pasu, watoto wenye umri wa miaka 15 mpaka 17 na nusu ni asilimia 10. Hawa nao hawapigi kura. Sasa ongeza na ile asilimia 42.7 ya watoto wenye miaka 0 mpaka 14, unapata kwamba asilimia karibu 42.7 jumlisha asilimia 10, asilimia 52.7 hawapigi kura. Kwa hiyo zaidi ya nusu ya Watanzania wote hawajafikia umri wa kupiga kura. Sasa asilimia iliyobaki ni kiasi gani? Watu wenye uwezo wa kupiga kura nchini Tanzania waliobakia ni asilimia hiyo nyingine ambayo ni asilimia 47. Asilimia 47 ya Tanzania tunaweza kusema kwa assumption labda moja ya tatu yao wamejiandikisha kupiga kura. Amini mbili ya tatu au so wamejiandikisha kupiga kura. Hawafiki milioni 29. Kwa hiyo kwa takwimu za ukweli, ukichukulia watu 47% Ambao ndio wenye waliofikia umri wa kupiga kura nchini Tanzania, na ukachukua theluthi mbili ya watu hao ndio wanaweza kupiga kura, utapata kwamba waliojiandikisha kupiga kura nchini hawafiki hata milioni 20. That is the fact, that is the truth. Sasa huyu Polepole anafikiria anamdanganya nani? Huyu Polepole anafikiri anamdanganya nani? Na ni kwa nini hasa wanadanganya hivi ndugu zangu? Ni ili ambapo watakapokuja kuingiza, kama wameingiza majina hewa ya watu karibu milioni 9, close to, kwa sababu watu waliojiandikisha kura nchini Tanzania ndugu zangu, kulingana na mujibu wa takwimu hizi, hawazidi milioni 20. Kama wameweka milioni 9 za uongo, ina maana hapo wamejiwekea bafa, wakiweka kura hewa zozote zile wazijustify. Hiyo ndiyo sababu hasa ya Polepole kuleta upumbavu na uongo huu. Period. Lakini ni hivi, watake waelewe kwamba Watanzania wa miaka ya 1961 mpaka 1985 mpaka 1992 sio wale wa sasa. Ulimwengu umebadilika, teknolojia imebadilika, people can access information in their fingertips. People can distribute information in their fingertips. Hakuna tena kitu kilichofichika. Huwezi kudanganya watu. Huwezi kudanganya watu wa kizazi hiki. Huwezi kutawala watu wa kizazi hiki kwa uongo na hadaa. Fungukeni, the earlier the better. CCM, fungukeni akili zenu, the earlier the better. Na staff daftari la wapiga kura na majina ambayo jina moja lina jina, majina matano yana picha hiyo hiyo. Picha ya mtoto wa miaka 20 anaonekana amezaliwa mwaka 53. Come on man, give people a break.